Ipo location bado ambapo Snake Boy Season 2 inashutiwa huku. Mimi naitwa Mjumbe wa Burudani D3. Leo nipo na Mwakatobe hapa Zinga kwenye Season 2. Season 1 alikuwa ni Ntiba. Imekuwaje hapa? Mabadiliko yamekuwaje hapa? Ni yule yule mtu mmoja, lakini ukiangalia kwenye filamu unaweza kudhani ni watu wawili. Mzangu inakuwaje?
Shwari kabisa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Ah, mzangu uko nganga, yani uko active kuhakikisha kwamba uko unaonekana sasa uko location.
Kukuchi kuna kucha, tunapambana, tuko chimbo.
Au sio? Hongera kwa hilo.
Shukrani.
Unaonekana ni mtu ambaye karakta nyingi sana unazivaa. Mtu akiwa hakufahamu kabisa, hajawahi kukuona, akiangalia season 1 ya Snake Boy na akaangalia season 2, anaona kabisa kuna utofauti fulani kuanzia muonekano wa muonekano wako, lakini pia kuendelea na namna ambavyo umekuwa ukiigiza. Mwakatobe, siri ya kuigiza hivi ni kwamba uko kwenye game muda mrefu, ndio maana unaweza kucheza sini za aina tofauti tofauti, au director vile ambavyo anakudirect yeye ndio inakusaidia wewe kubadilika?
Kwa upande wangu mimi maisha yangu ni maigizo tosha. Maisha yangu ni maigizo tosha. Tumepitia maisha magumu, maisha ya shida. Umeona? Kwa hiyo vyote tunavyovifanya ni baadhi ya maisha, kurekebisha watu, kuangalia watu wanaelimika vipi na wanabarikiwa zaidi, basi tunawapa burudani. Mwanzo mwisho tunawapelekea moto.
Hapo hapo kilingeni. Una feel furaha kiasi gani kuigiza Snake Boy Season 2 na kuigiza Snake Boy Season 1? Karakta ipi ambayo ulikuwa unaipenda zaidi kati ya Snake Boy Season 2 na Snake 1? Kama Zinga, kama Ntiba.
Mimi ni kama kinyonga, nabadilika badilika tusieleweki. Kwa hiyo karakta yoyote mimi unaonipa napita nayo. Naangalia hii nzuri, ina maslahi na itaelimisha jamii, watu watafurahi, wataenjoy. Basi nawapa burudani na wanabarikiwa.
Lakini wewe kama wewe sasa, season ipi ambayo ilikuwa inakufurahisha na unaipenda sana?
Zote nazipenda sana, nazipenda sana zote, nazikubali kwa sababu zote zina ladha.
Zote zina kweli.
Zote zile mule mule nganganga. Ukiangalia huku kuna mshangazi. Ukienda kule tena unasikia utafinywa na wachawi mayai. Hatari hiyo.
Sasa
Kojo debe nyajaba. Pwa pwa pwa.
inaonekana kama nguvu zimezidi sasa baada ya kuwa Zinga. Ntiba alikuwa nguvu zake kidogo sio kama hizi ambazo zimezidi kwa Zinga.
Ya.
Nataka nifahamu kuhusu namna ambavyo wewe umekuwa ukicheza mule ndani. Kuna yapi ambao unayatarajia huko baadaye?
Ni mengi, ni mengi, watu watarajie mengi na sisi tunatarajia mengi zaidi. Unajua siku zinavyozidi kwenda na mambo yanazidi kubadilika kwa sababu na sisi tunazidi pia kuyabadilisha kiinternational zaidi. Yeah.
Au sio? Nimepiga story na baadhi ya waigizaji wengi waliohusika kwenye Snake Boy. Kitu kikubwa ambacho ananiambia Clam Vevo ni bosi mzuri sana. Kila mtu ananiambia hivyo. Kila mtu ananiambia ikifika kabla tarehe mzigo umetema. Ikifika kabla tarehe umetema. Mwakatobe, kwako Clam Vevo unamchukulia ni mtu wa namna gani? Unampa appreciate kiasi gani? Sitaki achana na hao, nataka kwako wewe sasa.
Kwangu mimi kwanza, mimi Clam Vevo namchukulia kama mkombozi wangu. Alafu kwangu namchukulia kama mtu wa maana zaidi. Umeona eh? Sababu alikonitoa amenitoa mbali mpaka kufika hapa na mambo yanaenda. Saluti kwake mwamba. Mungu amjalie na amweke miaka 800.
Miaka 800. Sasa hivi kuna tamthilia zinaruka kwenye channel tofauti tofauti, kwa Azam TV, DSTV. Hakuwahi kufikiria wewe kwako kwenda kumshawishi Clam na kumwambia bwana, kwa nini tamthilia Snake Boy tusiibebe tukaipeleka kwenye vingamuzi huko ikaonekana tukapata mpunga mwingi zaidi? Au YouTube inalipa sana kuliko huko ambako watu wanafikiria?
Kwa wazo kama hilo, unajua kitu kizuri watu wanakipenda. Umeona eh? Sasa sisi hatusemi tuseme tulazimishe sijui tupeleke kwenye TV kwenye nini, hapana. Wao kwenye TV wakishaona kwamba kazi watu wanazikubali na wao wanahitaji na nini, basi tunaweza tukafanya nao. Lakini sisi tuna base sana na jamii, tuna base sana na watu wa chini sana, maskini sana, alafu baadaye ndo tutaangalia tunafanyaje kwenye masuala ya TV na vitu vingine.
Huku maximum mnakaaga muda gani afu mnarudi mjini? Maana yake inaonekana kama mko muda mrefu sana.
Si ndo maisha yetu vijijini. Vijijini ndo maisha yetu, tunaishi, hatutabiriki. Tunaweza tukakaa tukaamua jamani kesho kutwa twendeni mjini. Tutulie, tukikaa turudini tena kijijini. Yeah.
Sawa. Shangazi mwenyewe kabisa ni miongoni mwa watu ambao unawachezesha vizuri sana mule ndani, na yeye mwenyewe amekuwa akicheza vizuri na kutamani kuendelea kuigiza na wewe.
Hatari.
Nataka nifahamu wachezaji wako wawili tu ambao una enjoy sana kufanya nao kuigiza mkiwa pamoja, wa kike na wa kiume.
Watu ambao na enjoy sana kuigiza nao sana. Mwanangu mwenyewe kipara.
Yeye kukataa ujue. Yaani alimtaja?
Huyo mwanangu mwenyewe kipara yani.
Haya, okay, alimtaja Clam.
Kipara nikiigiza naye nini ule mpara ninavyopiga piga makonzi, ninavyopiga nini, ana enjoy sana sana sana. Sana.
Umbea wako ndio umemponza.
Umbe yake yule damu yangu, umeona eh? Alafu yani hao ni watu ambao wale wadogo wadogo, ukiangalia pale kuna nani, kuna Sala ana enjoy naye sana, mshangazi.
Shangazi huyo.
Na enjoy nikiigiza nao nini? Majambo yanaenda. Yeah.
Sasa hivi mnaona nyinyi mna YouTube channel zenu kama kawaida, Mwakatobe, Mwakatobe nini inaitwa ile?
Kuna Mwakatobe, kuna Mwakatobe Plus, zote za kwangu ya.
Zote za kwako na zote mnakimbiza.
Yeah. Tunakimbiza mwanzo mwisho.
Unapata muda kiasi gani ku maintain kuwepo huku alafu pia kucheza pia huko kuna YouTube channel zako? Ni muda kiasi gani ambao unautenga?
Muda ninautenga mimi unapatikana vizuri tu.
Unajigawa vipi?
Huku tunafanya kazi kwa utulivu, tuna enjoy. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa utulivu, tuna enjoy. Kwa hiyo inafika muda tunaangalia hapa muda tumepumzika, tushoot Snake Boy, basi ngoja tufanye jambo kidogo ili watu wa enjoy.
Na ni huku huku kumbe.
Huku huku tunafanya majambo yetu, huku tuko chimbo.
Mmejichimbia.
Tuko mgodini.
Sawa sawa. Nilitamani kusikia kutoka kwako sasa hivi kwa wale ambao wanakutazama kupitia media hizi. Ni lipi kubwa ambao unalitarajia baada ya miaka miwili kwenye YouTube channel na mapinduzi makubwa ya filamu Bongo?
Mapinduzi yanajitokeza baada ya kufanya kazi sana. Kwa hiyo niseme natarajia hiki na kile, na Mungu naye anapanga yake. Kikubwa tumuombe Mungu, tuombe dua sana, na mashabiki zangu mniombee. Vita ni nyingi, mambo ni mengi. Bila dua zenu siwezi kufika nakotakiwa kufika. Ya, mniombee. Sawa.
Tupe ladha ya Ntiba kidogo, alafu tupe ladha ya Zinga kidogo.
Sawa, Ntiba anakwambia utafinywa na wachawi wa himaya hii. Kojo debe nya jaba pwa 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 kaza mikazo zilo, jishikilie mtoto wa kiume, utafinywa na wachawi wa himaya hii.
Huyo Ntiba huyo. Zinga.
Huyo Ntiba. Zinga anakwambia mshangazi, mimi na enjoy sana nikiwa na wewe, choma ndani mshangazi wangu. Yeah. Huyo ni Zinga number 1.
Zinga sasa huyo. Mimi naitwa Mjumba Burudani Dylan D3. Asante, endelea kufuatilia kwa burudani nyingi sana. Karibu.